Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayidina wa nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kukutana tena mara nyingine katika kipindi kingine ambacho ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavizungumzia kuhusiana na tafsiri ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji, tulizungumza katika vipindi vilivyopita na tulisimamia katika kutafsiri sura inayoitwa Suratul Munafiqun. Tulizungumza vingi sana katika kipindi kilichopita, na leo Mwenyezi Mungu akipenda tunatarajia kipindi hiki kitakuwa ni tamati ya Suratul Munafiqun. Kwa haraka haraka, ndugu zangu katika imani, tukikumbusha ni kwamba sura hii inazungumzia tabia za wanafiki na mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya wanafiki wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia imezungumzia sifa ambazo wanazosifika nazo wanafiki na ni jinsi gani wanavyofanya katika pilika zao za kutaka kudhuru na kuangusha na kuwatelekeza Waislamu. Hizi ni tabia miongoni mwa tabia za wanafiki. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo aya tuliyosimamia katika kipindi kilichopita kilikuwa kinazungumzia tabia za wanafiki ambazo huwa mara nyingi wanawakataza wale watu ambao wanaofanya kheri, wanaotaka kuwasaidia Waislamu na kuwaambia msitoe chochote kwa wale ambao wanajifanya kuwa ni Waislamu. Na hii ndio tatizo ambalo lipo, na tukasema kwamba lipo na limezagaa katika jamii. Unaweza ukakuta mtu ni ustadhi au ni shekhe au ni taasisi ya Kiislamu inahitaji msaada, wanakuja watu kutoka pembeni kwa kuwakataza wale watu wa kheri wasiwasaidie Waislamu, kuwakataza watu wa kheri wasiwafanyie ihsani Waislamu. Na huu, ndugu zangu katika imani, ni mtihani mkubwa, na hii ni moja katika sifa za wanafiki. Kwa hiyo atakapokuja mtu kutaka kukuziwia usifanye kheri, kukataza usiwasaidie Waislamu, basi kaa ukijua kwamba huyu ana moja miongoni mwa alama za wanafiki. Ndugu zangu katika imani, kabla tujaendelea katika aya ambazo tutakazozitafsiri leo inshallah, tumpe fursa shekhe wetu atusomee aya ambazo tutakazozitafsiri leo. Lakini pia ni moja katika maandalizi yako ya kukiandaa kipindi na kuchukua msahafu au kujiandaa mwenyewe kujua kwamba tumeishia wapi na tunaanzia wapi leo. Kwa hiyo nikwambie kwamba usiwe mbali na TV na tupate mapumziko kidogo wakati tunamsikiliza shekhe akitusomea aya ambazo tutakazozisherehesha leo. Faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Mtazamaji, baada ya kuwa tumemsikiliza shekhe akitusomea aya ambazo tutakazozitafsiri leo katika mwisho wa Suratul Munafiqun, niwakaribishe tu tuwe pamoja katika kipindi hiki na tufuatilie herufi kwa herufi wakati tukitafsiri hii sura na tukimaliza. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa tumezungumzia jinsi wanafiki walivyokuwa wakiwazuia watu wasiwasaidie Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo alikuja akataja tukio ambalo lililokuwa limetokea. Na hili tukio ndugu zangu katika imani, ndio muhimili wa hii sura. Ndio muhimili wa hii sura kwa sababu limetokea katika moja katika vita kama tulivyozungumza. Bwana mmoja alizungumza vibaya kuwazungumzia Waislamu. Kwa hiyo aliposhtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa viapo vyote na nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kaja kutukumbusha moja miongoni mwa tabia za wanafiki kwa Waislamu na jinsi wanavyouhusudu Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yaquluna la irraja'na ila almadina. Hii inaonyesha kwamba kwanza kabisa wanafiki walitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Kwa hiyo walipotoka katika vita ndipo yakatokea matukio ya ugomvi baina ya Waislamu na hawa wanafiki, baada ya kuwa amepigwa Muislamu mpaka akapasuliwa kichwa. Baada ya hapo wanafiki wakasema tutaona tukirudi Madina inshallah wale watu wenye nguvu mabwana watawafukuza ambao watu ambao ni madhaifu. Kwa hiyo baada ya yule bwana kushtakiwa ambaye ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul alishtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipokwenda na jamaa zake wakaapa kwa Mtume. Na baada ya kuapa kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita alimsadikisha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na kitendo cha kumsadikisha hakuwa najua ukweli wa yale mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo yeye aliangalia kiasi kwamba mtu kukanusha jambo na mpaka kukazia kule kukanusha kwake kwa kuapa sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa. Kwa hiyo Mtume kama mwanadamu asiyejua ilmu al-ghaib, asiyejua mambo yaliyoko katika nafsi za watu, akasadikisha. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ambayo inayomsadikisha yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kumwambia Mtume maneno waliozungumza wanafiki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimulia kwa kusema yaquluna la in raja'na ila al-Madina, wanasema laiti kama pindi tutakaporejea katika mji wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, wa watu watukufu, watu wenye heshima, watu wenye vyeo watawatoa wale madhaifu ambao wako Madina. Akikusudia wanafiki, akakusudia hapa kwamba wale wanafiki wa kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na kundi lake ni watu ambao ni mabwana katika mji wa Madina, ni watu ambao wana nafasi na cheo katika mji wa Madina. Kwa hiyo iwapo kama watarudi katika mji wa Madina, basi kitu cha kwanza kabisa ni kuwaondoa na kuwafukuza madhalili. Madhalili hapa wakikusudiwa muhajirun ambao walikuwa wamehama kutoka Makka kwenda Madina, lakini pia wakikusudiwa hao hao watu wa Madina ambao pia walikuwa ni Waislamu, kwamba watatolewa na kufukuziliwa mbali. Na kisha Mwenyezi Mungu akasema hayo wanayosema ni uongo, kwa sababu walillahi lizzatu walirasulihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye utukufu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye cheo cha juu, walirasulihi, na mtume wake pia wa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa na cheo cha juu. Walilmu'minina, sio wanafiki ambao ndio wenye cheo, na waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na waumini, hawa ndio wenye cheo kikubwa. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawajui. Hapa shekhe ametafsiri kwa kusema yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, ay alqailu huwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin. Aliyezungumza maneno haya kwamba tukirudi Madina tutawafukuza Waislamu, aliyasema ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ndio kichwa au kiongozi mkuu wa wanafiki katika mji wa Madina. Wa ana bil a'azzu, na alikusudia kwa kusema lile neno la a'azzu lililokuja katika aya nafsahu wa mamaahu, kwamba yeye mwenyewe ndio mtukufu na wale ambao wanamfuata katika kundi lake ni watukufu. Wa bil adhal, na neno lile la yukhrijanna al a'azzu minha al adhal, neno hili adhal anakusudia nini Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Asema ai ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anakusudia kwamba mtu mdhalili ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wa man ma'ahu, na wale ambao walioko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa muradu birrujui, na makusudio ya kusema wa irraja'na, qalu yaquluna la irraja'na, wanasema tukirudi. Neno hili tukirudi, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa anakusudia nini? Sheikh hapa anasema ay rujuuhum min tilka alghazwa, ni iwapo kama watarejea kutoka katika vita ambayo waliokuwepo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Sheikh akatusimulia matukio yaliyotokea katika ile vita kwa hadithi ambayo imepokelewa na Zaid ibn Arqam qala, alisema kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwa, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii ghazwa, katika hii vita. Baada ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Abdullah ibn Ubay, angalia maneno aliyoyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Akasema huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul, la irraja'na ila almadina, tukirudi katika mji mtukufu wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, lazima waheshimiwa wakubwa watawatoa madhalili, watu ambao hawana nguvu, hawana uwezo, hawana chochote. Qala, kisha huyu Zaid ibn Arqam anasema nikasema faataitu nabii sallallahu alaihi wasallam, nikakimbia. Huyu Zaid ibn Arqam ndiye aliyekwenda kutoa taarifa, nikakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faataitu nabii sallallahu alaihi wasallam faakhbartuhu, nikakimbia haraka kwa Mtume alaihi salatu wasallam, nikamwambia maneno aliyoyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ma aradtu illa hadha faakhbartuhu. Qala, akasema fahalafa Abdullah ibn Ubay annahu lam yakun shay'un min dhalik. Baada ya huyu Zaid ibn Arqam kwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Abdullah ibn Ubay amesema kwamba jeshi likirudi Madina, basi waheshimiwa ambao ni wafuasi ni Abdullah ibn Ubay mwenyewe na wafuasi wake watamfukuza Mtume na maswahaba zake katika mji wa Madina. Kwa hiyo huyu Zaid alivyokwenda kumwambia Mtume, Mtume akamuitisha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Baada ya kumuitisha Abdullah ibn Ubay akaapa viapo vyote kwamba maneno yale hakuyasema. Qala Zaid, Zaid akasema falamani qaumi, watu wakanilaumu sana kwa kuona kwamba nimekuwa mbea, nimempelekea Mtume maneno ya uongo, nimemzingishia Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa hiyo Zaid ibn Arqam alipata kipindi kigumu sana cha kuwa katika ile vita na ile taarifa aliyoipeleka, kisha baadaye akaonekana kwamba yeye ni muongo. Kwa hiyo akapata kipindi kigumu, akapata wakati mgumu, akalaumiwa sana na watu wake kama mwenyewe anavyosimulia katika hii hadithi. Waqalu, na wakasema kumwambia Zaid ibn Arqam, ma aradta illa hadha, yani ulichokusudia ni hiki ambacho ulichokipata, kupata udhalili na unyonge na kufitinisha watu. Qala fantalaqtu fanimtu kaiban, kisha Zaid ibn Arqam anasema kutokana na ile hali ngumu aliyokuwa nayo nikaondoka. Baada ya kuondoka nikaenda nikalala, lakini ule usingizi ni kama vile anasema haukuja, nilikuwa na huzuni, nilikuwa na mawazo, nilikuwa nafsi yangu ni mbaya baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na watu wote vitani waliponielewa kwamba mimi sikukusudia kheri, kwamba nimekusudia kueneza fitna, kuwagombanisha watu. Kwa hiyo nikalala nikiwa na huzuni kubwa. Qala Zaidu, Zaidi akasema falamani qaumi waqalu, mpaka mwisho. Fantalaqtu fanimtu hazinan. Qala fa arsala ilayya nabiyullahi subhanahu wa ta'ala, fa arsala ilayya nabiyullahi subhanahu wa ta'ala faqala, kisha wakati mimi nikiwa nimelala, Mtume sallallahu alaihi wasallama akanitumia mjumbe. Hapa tunazungumzia kisa chenyewe ambacho kilichotokana na hii aya ambayo iliyokuja kwamba maneno aliyoyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul Mwenyezi Mungu kayanukuu kama yalivyo. Na hii inaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ulipo wewe mwanadamu anaona na anasikia maneno yako na anarekodi maneno yako. Katika mwanzo wa Suratul Munafiqun tulianza kusema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Katika hii aya imethibitisha kwamba wanafiki wanapokuja wanakuonyesha sura na picha ya Uislamu, lakini si Waislamu, na Mwenyezi Mungu akatoa ushahidi hapa kwamba kweli wale si Waislamu, ni waongo. Katika tukio ambalo limetokea katika hii vita, tumeona kwamba mzozo uliokuwepo na maneno aliyozungumza Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Mwenyezi Mungu kayasikia akayarekodi kama yalivyo na akayasema katika hii aya. Hapa katika hii aya aliposema yaquluna la irraja'na, unaona hii neno yaquluna, ni nukuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuelezea kuhusu maneno ambayo aliyoyasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Baada ya haya maneno Mwenyezi Mungu ndio akazungumza sasa, la irraja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Hii sentensi hii ni sentensi ambayo Mwenyezi Mungu kainukuu kutoka kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Subhanallah. Muislamu tukiwa makini, uwe mwangalifu sana unapozungumza, ujue kwamba kila unachokisema kinanukuliwa, kinarekodiwa, kinaandikwa na kuhifadhiwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu kuna watu atawaletea yale maneno, we nyie mlifanya hivi, mkafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hii ndugu zangu katika imani inaonyesha kwamba hakuna atakayedhulumiwa siku ya Kiyama. Na tunachukua fursa hii Waislamu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu ambayo yanayotokana na maneno yetu au yanayotokana na mambo tunayoyaweka katika vifua vyetu. Ni mtihani, ni msiba, wallahi alazim, ni msiba. Ikiwa huu ugomvi ulikuwa baina ya masahaba na hawa wanafiki, Mwenyezi Mungu kanukuu mpaka kamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema hivi. Inawezekana wewe umekuja ukaambiwa pengine juu juu, lakini maneno aliyosema Abdullah ibn Ubay ibn Salul Mwenyezi Mungu kayataja nukta kwa nukta. Na hii inaonyesha kwamba ni upana wa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Zaid ibn Arqam anasimulia kwa kusema, baada ya mimi kukadhibishwa na kulaumiwa na watu wangu, nikaenda zangu kulala. Baada ya kwenda kulala, pamoja na kuwa nilikwenda kulala nikiwa na huzuni, nikiwa nina tabu na dhiki katika nafsi yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitumia mjumbe. Faqala, akasema, inna Allaha anzala udhraka, hakika Mwenyezi Mungu, Zaid ibn Arqam, hakika Mwenyezi Mungu ameteremsha udhuru wako. Wasaddaqaka, na Mwenyezi Mungu amekusadikisha. Wa anzala hadhihi alaya, na ikashuka aya hii. Subhanallah, yaquluna, aya hii ndio iliyoshuka baada ya Mwenyezi Mungu kumuona Zaid ibn Arqam kazungumza ukweli, kwa alichokisema ni sahihi, lakini watu wamemkadhibisha Zaid ibn Arqam, watu wamemuona Zaid ibn Arqam sio mkweli, ni muongo. Kwa hiyo ile shida na dhiki, Mwenyezi Mungu akamteremshia nusra kwa kumteremshia aya inayomtakasa Zaid ibn Arqam, lakini inayothibitisha maneno walioyasema wanafiki kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Hii ndugu zangu ina maana gani? Hii ina maana kwamba siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na waumini wanaosema ukweli. Wallahi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na waumini wanaosema ukweli, wanaozungumza ukweli. Wewe ukiwa unasema ukweli, basi kaa ukijua kwamba uko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote kufa katika haki, kufa katika ukweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza zawadi na faida ya mtu ambaye anayesema ukweli pale aliposema hakika muumini haachi kuwa mkweli, wayataharra sidqa, na anazidi na kudumu katika ukweli, hata yuktabu inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni mkweli. Kwa hiyo Zaid ibn Arqam pamoja na kwamba alishushuliwa, wenyewe wanasema kwa Kiswahili kingine, yani wenyewe wanaita katika lugha alisutwa. Pamoja na kwamba alisutwa na kushushuliwa na kulaumiwa na kukejeliwa na kuchekwa, alisimama katika msimamo wa imara, akasema nilichokisema ni kweli. Kwa hiyo alichokifanya yeye akisema ngoja tu nikapumzike nikalale, lakini nilichokisema ndicho nilichokisikia katika kinywa cha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa hiyo baada ya hapo Qur'ani ikashuka kumtakasa Zaid ibn Arqam, lakini pia kumwaibisha na kumtia dosari Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na ni aya ambayo itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Nayo ni aya hii ambayo tumeianza kuizungumza, ambayo ilibeba kisa cha tukio zima lililotokea katika vita, Lakini pia limebeba nukuu ya maneno ambayo hayajazidishwa aliyoyatamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, msadikishe Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam ni mkweli na alichokisema ni sahihi. Yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, kwamba wanasema wanafiki, tukirudi katika mji wa Madina basi waheshimiwa, watu ambao wenye thamani, wenye cheo cha juu watawatoa katika mji wa Madina maskini wote. Na hapa maskini wote akikusudia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ambao wakiwemo Muhajiruna na Ansar, yani watu wa Madina na watu waliohama kutoka Makka kuja katika mji wa Madina. Hii ndio sentensi ambayo aliyoisema Abdullah ibn Ubay katika ugomvi uliotokea. Kwa hiyo baada ya kushtakiwa kwa Mtume akaikanusha na akalaumiwa yule aliyepeleka taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na kwa heshima yake na kwa fadhila zake na kwa ubora wake akaileta ile sentensi ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asimsadikishe tena katika maneno yake. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mwongo na Zaid ibn Arqam ni mkweli na maneno aliyozungumza ni kweli. Hii aya ndugu zangu katika imani ni fathi na ni nusra kwa wale ambao wenye sifa za kusema ukweli, lakini pia ni hamasisho kwetu sisi tudumu katika ukweli, na pindi tutakapoona watu wanaofanyia uadui Uislamu basi tuzungumze na tuseme kifua mbele, lakini tutakapozongwa na kususiwa na kutukanwa tuthibiti katika msimamo wa haki. Haya ndio mafunzo ambayo tunayoyapata kupitia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo lingine ndugu zangu, mwisho kabisa Mwenyezi Mungu wa hii aya akasema walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minina, kwamba heshima sasa na cheo na nafasi kubwa na daraja kubwa kwanza ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye katuteremshia dini, akatuwekea sheria, akatufundisha mambo yote ambayo yanayotufaa katika maisha yetu ya kila siku. Walirasulihi, na cheo pia ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameweza kuvumilia na kutuvumilia na kutufundisha dini na kufikisha amana kama ilivyo. Walilmu'minina, na waumini, kwa sababu kwanza kabisa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini vitabu vyake, wakaamini malaika, wakaamini mitume wote ambao waliokuja kwa walioletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kikubwa zaidi wakaifuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuja kuambia wanafiki hawajui, walakina almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawana akili, hawajui kwamba heshima na daraja kubwa ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Lakini wao wanapojinasibisha kwamba wao ni aazu, wao wana cheo, ni waongo, kwa sababu huwezi kuwa na cheo alafu usithamini, huwezi kuwa na cheo alafu cheo chako kisitumike katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kujua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumba. Hujashuka wewe kutoka mbinguni ukajiumba mwenyewe. Allah kakuumba, akakuleta duniani, anakupa afya, anakupa riziki, anakupa kila kitu. Kwa hiyo huyo aliyefanya mambo haya ndiye anatakiwa kuwa ni aazu, mwenye cheo cha juu, mwenye daraja la juu. Na hii ndugu zangu katika imani ni message na ni ujumbe kwa makafiri wote. Makafiri wote wasiomwamini Mwenyezi Mungu mmoja, wakaamini Tatu Mtakatifu, wakaamini mawe, wakaamini ng'ombe, wakaamini, tunasema wana matatizo katika vichwa. Kwa nini? Kwa sababu huyo Tatu Mtakatifu hajakuumba wewe kwanza. Hilo jiwe unaloliabudu halijakuumba, halikufanyii chochote, mpaka na pumzi unaitoa imetoka kwa Allah. Allah anakupangia pumzi inayofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lait angeziba njia yako ya mkojo tu basi, njia ya mkojo tu, yale maji yasitoke, wewe usingekuwa mtu. Subhanallah, nendeni mkaangalia hospitalini watu wanaotumia njia ya haja ndogo kupitia mpira, maumivu wanayoyasikia. Unachukuliwa mpira unaingizwa katika sehemu yako ya siri, mpira unaenda mpaka kwenye kibofu, alafu ndio ukojoe. Subhanallah. Leo hii ndugu zangu katika imani, huyu Mungu ambaye katufungulia njia ambazo zina unyevunyevu katika njia, lakini hazishikani zikabana. Tangu unazaliwa mpaka unakufa njia yako iko vile vile, haijaziba.
Mwenyezi Mungu ambaye anakiingiza chakula katika mdomo wako, alafu mishipa ya shingo ikishirikiana na tumbo inavuta kile chakula, kinapita kwenye njia mpaka kinatoka ukiwa salama wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa. Wallahi alazim, si sanamu la Yesu, wala si msalaba, wala sio jiwe, wala sio ng'ombe, wala sio kaburi, wala sio cheo cha mtu yoyote, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alizzatu walirasuli. Mwenyezi Mungu ndio mwenye cheo, Mwenyezi Mungu ndio mwenye heshima. Waislamu, wanadamu, akili zetu ziko wapi? Akili zetu ziko wapi? Wale ambao wanaofanya ibada za kuabudu mtatu mtakatifu warudi katika Biblia wasome Yesu alikuwa anaabudu nini? Yesu alikuwa anaabudu vipi? Wasome Waislamu. Yesu alikuwa anaanguka kifudifudi, anasujudu tena kama ilivyo desturi yake. Desturi yake ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umuman katika hii aya imeeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha kwamba yeye ndio mwenye heshima, yeye ndio mwenye cheo na yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Lakini wanafiki hawajui, na sio wanafiki tu, mpaka watu wasiokuwa wanafiki, makafiri, akili zao Mwenyezi Mungu kazifunga. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia klipu hii, yoyote atakayesikiliza, si Muislamu, labda ni kafiri au ni Mkristu au ni Myahudi au ni yoyote, basi iwe ni fursa kwake yeye kukaa na kuwaza kwamba kweli aliyempa uhai akamuumba katika tumbo la mama yake akamleta malaika akampuliza roho, sio Yesu wala sio hicho anachokiabudu, bali ni yeye Allah Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye kaumba kila kitu, na yeye ndio mwenye heshima ya juu, na yeye ndio mwenye cheo cha juu, na yeye ndiye aliyetukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema hayo akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu akaanza baada ya kutaja sifa za wanafiki, akataja baadhi ya tabia ambazo zilizokuwepo wakati watu wakihama kutoka Maka kwenda Madina. Ni kwamba zamani wakati watu wanahama kutoka Maka kwenda Madina, kuna watu walikuwa wakisilimu tu, wake zao na watoto zao wanawatenga, yani baba na yani watoto na wake wanajitenga na yule mtu aliyeingia katika Uislamu na kumlaumu, kwa nini umesilimu, kwa nini umeacha dini ya nani, kwa nini umeacha kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo yani yule aliyesilimu sasa anajihisi unyonge kuwa yuko peke yake, ni mpweke na familia yake imemtenga. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kuna watu ni Waislamu walikuwa wakisilimu na wanataka kuhama kutoka Maka waende Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Familia zao na watoto zao na wake zao wanawaambia, kwa nini unaacha mali zako, unaacha kila kitu, ulikuwa ni tajiri, ulikuwa na biashara zako, ulikuwa una kila kitu, unahama kufuata nini kule? Unaenda kuwa maskini, unaenda kuanza zero badala ya kuwa ulikuwa ni tajiri. Kwa hiyo wake na watoto wakawa wanawaziwia Waislamu kuhama kwenda Maka, kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja, akaieleza pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tulhikum auladukum wala la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, wasikupumbazeni mali zenu, zisikupumbazeni na watoto wenu, an dhikrillah, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo akasema, waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hayo, faulaika humul khasiruna, hao watakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Ai yuhadhirukumullahu, Mwenyezi Mungu anakutahadharisheni, almuminun, enyi waumini, min akhlaqi almunafiqina, kutokana na tabia za wanafiki, alladhina ambao waliopumbazika na mali zao na watoto wao na wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, waman yaf'al dhalika, na yote mwenye kufanya hayo, faulaika humul khasirun, hao watakuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kupumbazika na mali zake au watoto wake akawaona ndio kila kitu au ndio mwisho wa maisha yake, au yeye duniani malengo yake ni yeye apate mali au apate watoto basi. Hilo ndugu zangu katika imani ni makosa na halitakiwi, bali mali ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa tu iwe ni wepesi kwa wewe kufanya ibada.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali ili iwe ni wepesi wa kuitengeneza akhera. Mwenyezi Mungu anapokupa mali, maana yake amekuchagua wewe uliyepewa hizo mali katika watu wengi, akakutunuku zile mali. Kwanza ni mtihani kwako wewe, lakini pia zinatakiwa zitumike katika kuitafuta janna. Usaidie watu, usaidie maskini, utoe zaka. Sio zaka zinazotolewa siku hizi. Mtu ana milioni 10, milioni 15, anatoa zaka shilingi 10,000, anaweka kwenye bahasha, anagawa msikitini shilingi 1,000 moja. Ule ni uhuni wa Waislamu, haifai zaka hiyo. Labda kama utatoa ni sadaka. Maana kuna sadaka alafu kuna zaka. Sadaka unatoa chochote, hata shilingi 10 unaweza kutoa, wala haina tatizo, na Mwenyezi Mungu anakubali sadaka yako. Lakini kama ni zaka, zaka inatolewa kwa viwango na kwa vipimo. Viwango, zaka imewekewa viwango ambavyo mali ikifikia basi zaka inatolewa kutokana na hesabu za ile mali. Na kwa haraka haraka ni kwamba zaka ya mali tutaizungumza katika aya nyingine ambayo itakayokuja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea vipimo na akaiwekea kiwango na sheria yake na masharti yake. Na ndio maana tunasema wewe kama ni mfanyabiashara na ni Muislamu, unatakiwa usome sheria za Kiislamu katika biashara zako, usome taratibu za Kiislamu katika biashara zako. Mwenyezi Mungu kamaliza kila kitu. Ukisoma sheria ya biashara itakuwa ni rahisi kujiepusha na masala ya riba, itakuwa ni rahisi kujiepusha na kuwapunja watu. Maana kuna watu kwenye mizani wanapunguza, ile mizani inatengenezwa, inagongwa gongwa, inafanywaje. Juzi juzi kwa tuangalia picha ya bwana mmoja, yani yeye akitaka kupima anachukua vitu katika vile vitu anavyouza anaweka kwenye mizani alafu anakupimia. Yani kiufupi wale wafanyabiashara wa masokoni wanajua ujanja unaofanyika katika kupunguza mizani. Na watu wanaopunguza mizani wameahidiwa moto na adhabu kali pale ambapo aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wailul lilmutaffifina, moto wa wale umeandaliwa kwa wale ambao wenye kupunguza. Kwa hiyo kuna haja Muislamu kusoma kanuni na taratibu za biashara. Kisha baadaye akasema waanfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika vile ambavyo tulivyokuruzukuni. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla hajafikiwa mmoja wenu na kifo. Fayaqula, baada ya kufikiwa na kifo akasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu naomba unichelewesha hata kwa muda mdogo tu. Fa asaddaqa, ili nitoe sadaka, wa akum minas salihina, na niwe miongoni mwa watu wema. Hichi ni mambo mawili makubwa ambayo mtu anaomba akirudi awe. Yani mtu anapokaribia kufa anaona sasa too late, hana cha kufanya, ndio muda umeshafika tayari, malakul mauti ameshakaribia. Kwa hiyo anapiga kelele na kuomba Mwenyezi Mungu, naomba unicheleweshe angalau tu nitoe sadaka katika mali zangu, au niwe mtu mwema. Hapa katika mtu mwema, wafasiri wa Qur'ani wametofautiana, lakini wengi wanasema fa asaddaqa, nitoe sadaka ai zaka katika zile mali zangu, wa akum minas salihina, na niwe katika watu ambao wenye kudumu na ibada. Mwingine niwe katika watu ambao wenye kwenda Maka kuhiji. Almuhimu ni wema ambao umeepukana na maasi. Mwenyezi Mungu akathibitisha kusema walan yuakhira Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hawezi kuiakhirisha nafsi, idha jaa ajaluha, muda wake unapofika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa habari kwa yale yote ambayo mnayoyafanya. Ndugu zangu katika imani, aya hizi zimekuja kutufundisha vitu vingi. Kwanza kabisa kuwajua wanafiki tabia zao. Jambo la pili, aya hizi zimekuja ndugu zangu katika imani kutufundisha kwamba tukishajua wanafiki tujiepushe nao. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa za watu wa kweli, lakini kataja na aibu ambazo zinazowapata watu waongo. Kisha mwisho kabisa Mungu katuhusia tusipumbazike na mali na watoto, lakini badala yake sasa tutoe sadaka, tutoe zaka, tufanye mambo mema, tufanye khairati. Mwisho Mwenyezi Mungu akasema siku mtu anakuja kuchukuliwa roho yake, anaomba kurudi duniani ili afanye mambo mawili. Jambo la kwanza atoe sadaka, na jambo la pili awe mtu mwema. Ndugu yangu katika imani, mtazamaji mpendwa kabisa, na kuomba kwa ajili ya Allah, fanya kuanzia sasa, usije ukaomba urudishwe duniani ili ufanye. Fursa unayo sasa hivi ya kufanya hayo ambayo unayoona umechelewa. Kwa hiyo anza kuanzia sasa, tubia na rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uende katika uishi katika mazingira ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia.
Mpaka hapa ndugu zangu, tukutane katika kipindi kitakachokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya tuliyozungumza, na tunasema subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.